Crazy Rocket now available on PMBet.
6 billion per year. Kwa hiyo nafikiri inaenda kunufaisha sehemu ambazo Simba walikuwa wanaona katika bajeti zetu, katika mapato na matumizi. Mara nyingi kwenye mkutano mkuu unakutana na yale mapato na matumizi. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya mapato and then baadaye wenyewe ndo watachanganua hii iliyoingia matumizi yake yalikuwa nini na nini. Kwa hiyo sisi kama Betway tumefanya hivyo. Kuhusu matumizi hatuwapangii Simba. Wakiamua kutumia katika usajili wa mchezaji sawa, wakiamua kutumia kwa ajili ya administration sawa, wenyewe wanajua wenyewe, wao wenyewe, yes.
Ni wao. Tumeshuhudia mwaka msimu kabla ya Betway walikuwepo na mdhamini mwingine ambaye alikuwa ni Mbet ambaye aliweka zaidi ya bilioni 20 kwa muda wa miaka 5. Lakini kwa safari hii tumeshuhudia miaka 3 kwa B20 pia. Pengine labda thamani ya Simba na value ambayo imewafanya wanaonesha kwenye michuano kadri zilipo zinavyoitwa leo ndivyo wanazidi kuongezeka thamani ya Simba.
Yeah, Betway tulifanya pia analysis research. Thamani ya klabu inapanda, yes inapanda. Fan base inaongezeka, yes inaongezeka. Wanaipeperusha vizuri bendera yao, yes, lakini nafikiri muhimu kupita yote ni kwenye administration. Utendaji wao upo ambayo unashawishi mtu kwenda kuweka pesa kwamba unaamini pesa yako pale iko salama. Na nafikiri mahusiano mazuri na administration na katika utendaji wao wa kiuweledi unafanya pia thamani inapanda juu, lakini zaidi ni mashabiki. Mashabiki hajawahi kuiacha timu yao. Kwa hiyo the way mashabiki wanavyozidi kuongezeka ndidi wanavyozidi kuipambania timu. Nenda mikoani utaona passion mashabiki walivyokuwa. Nyinyi waandishi wa habari wote huwa mnasafiri sana. Nenda mikoani utaona viwanja vinavyojaa, mashabiki jinsi wanavyokuja kwa ajili ya timu yao bila kujali nini ambacho kinatokea, wafungwe washinde, haijalishi, ni wanazidi kuikumbatia timu. Kwa hiyo wanapata ile ownership, sense of ownership kwamba this is your football club. Kwa hiyo nafikiri thamani inavyozidi kupanda inakuwa ni rahisi sana hata ukikaa mezani na sponsor ukampa data zote ukamwambia klabu yangu mimi thamani inapanda, kwa sababu lazima unionyeshe ili uniambie kweli ninaweza kuweka ile pesa. Kwa hiyo nafikiri Simba wamedeserve hicho walichokipata.
Kwa namna ambavyo George unautazama usajili wa msimu huu kwa timu zote mbili, Azam wanafanya vizuri, Young Africans, lakini Simba kwa tetesi hatujaona wakitambulisha mpaka hivi sasa. Unaitazama wapi ligi yetu msimu ujao?
Hopefully, kwa sababu kwa miaka kama miwili mitatu iliyopita naona graph inapanda. Kwa hiyo kwa matumaini yangu na mimi graph tena iendelee kupanda vile vile. Natamani kuona mbio za farasi zaidi ya wawili watatu, yani tuone title race ambayo imeshiba. Tuliona relegation battle, watu wanapopambana kwenye playoff mpaka kushuka daraja. I wish ile pia ihamie huko juu, tusione gap kubwa sana la alama. Yani natamani kuona kweli kuna punch for punch, watu wanaenda vizuri sana kwa sababu hela inawekwa ya kutosha. Leo hii Betway wameweka 20 billion Simba. Nani anayejua kuna watu ambao wameweka hela Azam, Singida, sijui Yanga, sijui Coast wapi. Kwa vilabu vinapata pesa. Ukipata pesa maana yake inakuwa ni rahisi sana katika kuboresha timu yako. Na once ukiboresha timu, lakini pia lazima kuwe na proper scouting, kwa sababu unaweza ukawa na hela lakini usipokuwa na mipango mizuri ya kufanya recruitment nzuri utapotea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahusika na hivi vilabu katika kufanya recruitment na wale ambao wanahusika kwenye finance, kwenye hela, maanake lazima wanakaa sehemu moja, wanaongea lugha moja. Bwana, bajeti yetu ni kiasi fulani, tunaweza tukapata wachezaji wazuri kiasi fulani. Mimi nimefurahi mabenchi ya ufundi kwa msimu uliopita, nimeona uwezo mkubwa sana wa kufundisha timu, lakini makocha wanahitaji msaada, sio magician wale. I mean, you are as good as a coach as your players. Wachezaji wako wakiwa wazuri, naona kuwa kocha mzuri. Kwa hiyo hopefully tutaendelea kupata ligi ambayo yenye ushindani. Nafikiri matokeo ya kupata ligi ya ushindani tutaendelea kuwakumbatia A ya wa sponsors waliopo, lakini B tutawavutia sponsors wapya, na ndio maana hata ligi inapanda kwa ubora. Tunapozidi kupanda kwa ubora, kuna watu watakuwa wanatuangalia, hey, wait, hawa jamaa miaka 10 walikuwa wapi? Mbona sasa hivi ghafla wanazidi kupanda juu? Kwa hiyo unapozidi kupanda juu inakuwa ni rahisi sana hata kuongeza kiasi cha fedha. Na football, kwa naongea pale na Ali, football ni kama pyramids. Yani unapokuwa timu labda za ligi kuu zinakuwa stable kiuchumi, zinaambukiza mpaka kwenye championship, zinaambukiza mpaka daraja la pili na daraja la tatu. Kwa tunapokuwa stable wote kiuchumi, ni rahisi sana kuimprove katika coaching system yetu. We need a lot of coaches ambao ni capable. Sitaki kuwanyima ugali watu wengine, lakini mara nyingi huwa naona why tunapata makocha wengi sana kutoka Kenya, pengine Rwanda, Burundi. Ningeweza kidogo kukaa kwenye siti ya nyuma nikiona makocha tunawapata ni kutoka Hispania, Ujerumani, Italia, kwa sababu ni level nyingine sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunaboresha hata kiuchumi, coaching system inakuwa ni rahisi sana pia kuboresha, kwa sababu tunapata mafunzo ambayo ni mazuri sana ambayo yako advance, lakini pia hata katika grassroots football, hawa wachezaji ambao tunawasherehekea sasa hivi hawezi kucheza milele. Tunahitaji support yao, wanahitaji wao wengine nao wanaokuja. Wanahitaji kufundishwa, lakini kufundishwa wanahitaji kucheza katika infrastructure ambayo nzuri. Nani apende kucheza kwenye kiwanja ambaye akifanya sliding tackle aumie? Unaogopa kuna sehemu ukiteleza unapata shilingi. Kwa hiyo tunahitaji kuimprove vitu vingi sana. Hii hela inayokuja hapa tunaiona nyingi. Yes, exactly, ni nyingi kweli kweli, 20 billion. A lot of money, but we need more than 20 billion kwa sababu tunahitaji kuboresha maeneo makubwa sana ya nchi yetu hii katika issue ya infrastructure. Watoto wanatakiwa wacheze football. Kwa hiyo nafikiri kwa swali lako ni mtu anaweza akaliona ni dogo, lakini ukiliweka kwa muktadha wa kuboresha football kiujumla, ligi inapokuwa nzuri inaenda kuzaa vitu vingi sana, lakini ligi inapokuwa ya kawaida, nyie waandishi wa habari mashahidi, rewind mkanda nyuma miaka 8, 9, 10 iliyopita, kuna watu hata kusafiri Mwadui tu FC kutoka sehemu moja kwenda kucheza na timu nyingine sehemu nyingine ni tabu. Wachezaji wakifika watakwambia tumekula mlo mmoja tu. I mean, yani kuna football gani ya namna hiyo? Lakini sasa hivi nyie pia ni mashahidi, kila siku mna cover stories za football. Last time mmesikia timu haijala ni lini? Sasa hata utasikia wanadaiwa tu, kitu ambacho kawaida tu, yani watu wanadaiwa hotelini hawajalipa. Sio kwamba hawawezi, ni mazoea yetu tu ya kutolipa. Lakini kusikia timu haijala, timu haijasafiri ni nadra kweli kweli. Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri sana in terms of football kukua.
Je, uliwahi kuzungumza,
Simba ni mechi ya Mwalimu Fadlu akija, Mwalimu tena anaanza moja plani yake ama anaendeleza, au na kama ataendeleza itachukua muda gani kuweza
tuongezee hapo hapo pia kwenye swala la wachezaji, walikuwa na uhaba sana wa kupata magoli pengine kwenye safu ya ushambuliaji, uliwahi kuzungumza pia George. Sasa hivi wamempata Jonathan Sowah ambaye ametoka Singida na Mwalimu Fadlu, si washamwaga.
Ni rasmi kumbe.
Na Mwalimu Fadlu inaonekana aliwahi kuvutiwa naye kwenye baadhi ya picha na video. Unganisha hapo Sowah kwenda klabu ya Simba, lakini pia hilo la Mwalimu Fadlu kuanza upya kwenye kikosi chake.
Yeah, unajua mechi yake aliyocheza dhidi ya Yanga, mimi napenda ni washauri pia waandishi wa habari, makocha mara nyingi wakiwa wanaongea pay attention, kwa sababu story iko pale. Story iko pale, lakini maswali mazuri ya kuanzisha mijadala. Unajua msimu ukiisha huwa mna struggle kweli kweli kupata story, na mkiwasikiliza vizuri, Fadlu aligusia vitu vingi sana pale. Moja, foundation, alishatengeneza msingi, na kutokana na swali lako, ukishatengeneza msingi, maanake kwa wale wachezaji uliokuwa nao, wengine wakiondoka kidogo unakuwa kama naanzaje tena hapa. Lakini la pili, alikuwa anataka kuboresha wachezaji ambao watapeleka next level. Kwenye football unapokuwa unaitengeneza timu kuna vitu viwili. Kuna floor raiser, wale ambao wananyanyua timu, wachezaji ambao wanatengeneza msingi, na wale kuna ceiling raiser, wale ambao sasa wanakupeleka katika next level. Na nafikiri Fadlu ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji, kwamba alirudia kama mara tatu mara nne. Kama kuna mtu ataitafuta ile interview mtaangalia. Neno foundation alilitaja sana takriban mara tatu mara nne. Kwa tayari msingi ameshautengeneza, anahitaji kuipeleka timu katika level inayofuata. Ndo kwanza of course atakuwa amemaliza mwaka mmoja. I mean, kazi ya coaching you need time, unahitaji muda. Kwa bahati mbaya sana Afrika hatuna luxury ya kupeana muda.